بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. ثم أما بعد، نختم اليوم إن شاء الله تعالى كتاب الصلاة من هذا الكتاب الفقه الميسر في ضوء الكتاب والسنة. Leo biidhni albari tabaraka wa taala tunahitimisha sehemu ya pili ya kitabu ili tuianze sehemu ya tatu. Kitabu tunachokidurusu ni Al-Fiqhu al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunna, na sehemu ya pili ni kitabu Salah. Tuko katika kuyahitimisha yale yanayohusiana na mazishi kwa ujumla wake, na sehemu ya mwisho ambayo tulianza kuidurusu kwenye majlisi iliyopita ni sehemu inayohusiana na at-ta'ziya. Tukasema at-ta'ziya, Waswahili wanasema tanzia, bimaana kuwapa pole wafiwa, kuwapa pole wale walioondokewa na ndugu yao. Lakini ikawa pamesalia kipengele cha mwisho ambacho ni kutaja baadhi ya mambo yaliyokithiri kufanyika misibani na ni mambo ambayo hayana asili, na hapa wametaja mambo matatu. Kwa hiyo leo tuko katika kuyapitia hayo matatu ambayo ndiyo sehemu ya mwisho ya kitabu sala, ili tuingie sehemu ya tatu, kitabu zaka. Qala wa yanbaghi inda al'azai tajannubu ba'd al-umur allati intasharat baina an-nas, na inapasa wakati wa tanzia kupeana pole kuepuka baadhi ya mambo ambayo yameenea baina ya watu, walaysa laha aslun fi shar'i, na mambo hayo hayana asili katika sheria, hayajafundishwa katika sheria. Minha, miongoni mwa hayo, jambo la kwanza katika mambo ya kuyaepuka misibani, alijtima'u lit'ziyati fi makanin khassin, ni kukusanyika kwa ajili ya kupeana pole au kusubiri kupewa pole sehemu maalum, bijalbi alkarasi walidaati walqurra, na hili linafanyika kwa kuletwa viti, pakafungwa taa, na mara nyingine wakaletwa watu wa kusoma pia. Sijui kama kuna jamii inasalimika kitanzania Tanzania na hili. Na katika mambo yanayofanyika haraka haraka, pakitokea msiba tu, funga hema, weka viti. Na katika alama za nyumba yenye msiba katika jamii zetu ni pamoja na kuona muonekano huo, pana hema, pana viti, watu wanakaa pale. Kwa hiyo ukitaka kwenda kutoa pole unakwenda hapo. Kumbe hili nalo ni tatizo. Alijtimau litazia, kukusanyika kwa ajili ya tanzia, fi makani khas, sehemu maalum. Na mara nyingi sehemu zile inakuwa wafiwa hawakosekani pale, yani wawepo wageni watakao kuwepo, lakini lazima muhusika wa msiba awepo pale. Wengine watakuwa wanakwenda na kurudi, lakini wahusika watakuwepo. Kwa hiyo hili halina asili, watu wanaweka viti pakafungwa taa, lakini wako waliopitiliza pia wakaleta wasomaji wa Qur'an wakawa wanasoma pale. Kwa hiyo hili jambo halijathibiti shar'an kwamba kilinge kinahamishwa sasa msibani au nyumba ya msiba inakuwa ndiyo majlisi, inakuwa ndiyo kikao. Asubuhi watu hapo, mchana hapo, jioni hapo. Na hata wafiwa wanaona hawajautendea haki msiba kama hawajafanya hivi. Na hata wale wanaowakusudia wafiwa kwa ajili ya kuwapa pole, wakikuta hakuna mazingira ya kupokelewa, kwamba hakuna viti, hakuna hiki, jamani tutakaa wapi sasa? Kwani mwataka nini nyinyi mpaka mkae? Si mmekuja kutoa pole tu. Pole, a'dhama Allahu ajrakum, khalas, unaendelea na ratiba zako.
Lakini ukifanya hivyo pia utaonekana wa ajabu kwamba kaja tu kaondoka, hata kukaa hajakaa. Pole inahitajia kukaa? Pole nimepoa khalas. Au mfano wa yale maneno tuliyoyaona aliyokuwa anayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo huu utaratibu tumeuzoea sana, lakini ni jambo ambalo jamani halina asili. Taban wafiwa watashughulishwa na msiba wao, inawezekana wakahitaji kukutana wanafamilia, lakini nyinyi wanafamilia mko wangapi mpaka mwazime au mkodishe na viti mweke na tenti? Mara nyingi viti na matenti na mahema haya ni kwa ajili ya wale wanaokuja, na wanaokuja katika hali ya kawaida si wanakuja kutoa pole. Kwa hiyo pole haihitaji kiti, pole haihitaji hema, ni mambo tunayafanya kwa mazoea. Ma anzalallahu biha min sultan. Au Mtume alayhi salatu wasalam alipofiwa na Bi Khadija, nje ya nyumba yake pale kwa hema pakawekwa na viti au palitandikwa mikeka, ili watu sasa waje wakae wampe pole Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kukaa mkao wa aina hii kwa ajili ya kusubiri pole na kupokea pole, huu taratibu haujafundishwa katika sheria, si ndani ya Qur'an wala katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Itokee wale wanaokwenda kutoa pole ni kiasi cha kutoa pole na kutawanyika, na kana kuna msaada unahitajika watoe huo msaada. Na mara nyingi pakishaingia masuala ya viti, kinachofuata ni mpunga. Yani kwa hiyo wale wanaokwenda kutoa pole kumbe wanakwenda kuongeza msiba bana. Kwa hii staili ya kuweka na viti, wanaokwenda kutoa pole wanakwenda kumuongezea mfiwa msiba mwingine. Haya ndio kijumba chako kijidogo hicho, umefiwa, wananzengo watakuletea hema, watakuletea viti. Ukishaona ule ugeni lazima nafsi itaharuki. Sasa hawa tunawalisha nini? Itakuwaje? Na kweli bana, ukifika mchana watu hawajala, macho yanatumba tumba hivi, utafikiri wamekuja hoteli, kumbe wamekuja msibani. Sasa huku jamani, ni kuongezeana msiba au kupeana pole? Na kuna watu wana makusudi, hasa majirani. Utakuja kuona utaratibu, majirani wanatakiwa wamliwaze jirani yao mfiwa, sio wamuongezee mzigo. Kilichopo hivi sasa umefiwa, majirani wote watahamia kwako, watapika utakachowapa, alafu watakula watakachopika. Sijui tumeelewana? Yani majirani wanahamia kwenye nyumba ya msiba, watataka wewe ulete chakula, wewe mfiwa ulete chakula, wao watapika, mtakula pamoja na wao. Wamekuja kuongezea matatizo. Na kuna watu inawezekana muda mrefu hawajafika kwako, wana hasira na kwako. Kwa hiyo ukifiwa, anasema hii ndio fursa, tutakwenda pale, maana hawezi kutuzuia na tutakula pia. Kwa hiyo jamani, tusiwaongezee mzigo wafiwa. Tunaamini wao watakuwepo nyumbani kwa ajili ya kujadili mambo yao ya kifamilia, sisi tukawape pole, tutawajike. Hapa hitajiki kiti wala hapa hitajiki hema, japo pana ugumu hapa kuanzia kueleweka mpaka kulitekeleza hili. Mazoea yana tabu, lakini tutoke sasa kwenye mazoea tuje kwenye mfumo na utaratibu tuliofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la kwanza linalofanywa mazishini kinyume na utaratibu ni watu kukusanyika kwa ajili ya tanzia sehemu maalum, mpaka kwa viti, mpaka fungua taa, na mara nyingine kuletwa pia watu wa visomo. Hili halijathibiti. Alamru thani, jambo la pili katika yale yanayofanyika kwa kasi na hayajathibiti, amalu taami khilala ayami alaza min qibali ahli almayit lidhiyafati alwaridina lilaza, kupikwa chakula kwenye zile siku za msiba. Wanaopika ni wenye nyumba, wafiwa, na chakula hicho kinapikwa kwa ajili ya kuwakirimu wale wageni wanaokuja kutoa pole. Kweli jamani, inaingia akilini, mimi nimeibiwa, nilikuwa na kahela kangu, tujalie hata kalaki, nimeibiwa. Umekuja kunipa pole bana, pole, nimesikia umeibiwa, lakini una hata teni hapo? Hii ikoje? Nimeibiwa, umekuja kunipa pole, alafu unaniomba tena hela. Kweli nitakachoamini wewe hujaja kunipa pole, umekuja kuniomba hela. Hii pole imekuja kama utangulizi kwa ajili ya kunipoza. Sasa ndio hiki kinachofanyika. Watu wanakwenda kumpa pole mfiwa makundi kwa makundi, wakifika pale wanataka wale tena. Kwa hiyo kutengeneza chakula kwenye zile siku za msiba kikawa kinatengenezwa na wafiwa kwa ajili ya kuwakirimu wageni wanaokuja kutoa pole ni katika mambo yasiyofaa. Na katika jamii zetu kuna utaratibu unaingia pia kwenye kipengele hiki. Mara nyingi mazishi ya mchana, watu wakishatoka mavani, wakishatoka makaburini, automatic walikuwa wamejiseti hivyo, wanarudi msibani, wanajua lazima kuna pilau imeandaliwa. Na kwenye baadhi ya miji imeshazoeleka kwamba tukitoka makaburini tunakuja nyumbani kupiga pilau, na ole wako uwaandalie wali mweupe, itakuwa kesi. Katuchukuliaje sisi? Sisi ni wali mweupe eh? Ukienda Tanga pale wenyewe wana kanuni zao, wanasema biriani chakula cha harusini, pilau chakula cha msibani. Sasa ole wako upike pilau harusini, sema hiki chakula cha msibani usituletee harusini. Jamani, msibani hakuna chakula, msibani kuna kopeana pole. Alhamdulillah, hili kidogo limeanza kueleweka eleweka kiasi fulani, hasa kwa wanasunna. Wanajua wakishamaliza mazishi kila mtu anaendelea na shughuli zake. Kama kuna msaada unaweza kuwasaidia wafiwa, unawasaidia, sio kuwatia kwenye dhiki na kuwatia kwenye tabu. Na wala usidhani kwamba umemhurumia mfiwa kwa kula chakula alichoandaa. Hapana, usile. Kule kutokula pia itakuwa ni fundisho kwamba jamani, nyinyi hamkutakiwa kutupikia sisi. Sisi tumekuja kuwapa pole, hatukuja kula chakula chenu. Kwa hiyo kuandaa chakula siku za msiba kwa ajili ya kuwakirimu wale wanaokuja kutoa pole, chakula kilichoandaliwa na wafiwa ni katika mambo ambayo hayajathibiti. Lihadithi Jarir al-Bajali radhiyallahu anhu qal, kwa hadithi ya Jarir ibn Abdullah al-Bajali radhi za Allah zimwendee, amesema kunna na'uddu al-ijtimaa ila ahli al-mayyit wa sani'ata at-ta'ami ba'da dafnihi min an-niyaha, tulikuwa tunazingatia, tunachukulia kukusanyika kwa wafiwa, yani sisi ambao si wafiwa tukakusanyika kwa mfiwa, wa sani'ata at-ta'ami, na kutengenezwa chakula pale, baada dafnihi, baada ya mazishi, kukusanyika na kuandaliwa chakula, hili tulikuwa tunalizingatia minan niyaha, ni katika maombolezo ambayo yamekatazwa katika sheria. Sababu katika vitu vilivyokatazwa ni an-niyaha. Kana vile bado mnauendeleza msiba, msiba ushamalizika, kila mtu aendelee na habari zake. Haya ni maneno ya Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Na kusema hivi, hili si jambo ambalo linaweza kusemwa kwa mtazamo wa rai. Na anavyosema tulikuwa sisi masahaba walikuwa wanaona hivyo, na kuona hivyo ni uelewa waliouelewa kutoka kwenye mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa kama Jarir anasema masahaba walikuwa wanaona kufanya hivi ni katika niyaha, mimi na wewe tunaonaje mpaka tukawa tunafanya? Bi maana tunatakiwa tuache, tulikemee hili swala pamoja na ugumu uliopo, lakini hatua hatua itafika wakati jamii itaelewa. Leo unapokwenda kwenye msiba wa mtu wako wa karibu, mfano watu wana kawaida hulala pale msibani, baadhi ya maeneo ambayo mazingira yanaruhusu, tena nje kabisa, hasa panapokuwa na wageni. Kwa hiyo kama ndani kuna nafasi hamruhusiwi kulala ndani, na wale wako ukalale ndani uache wageni nje. Mnatakiwa mlale pamoja na wageni. Sasa ukiwakimbia watu wanaolala nje, wanaolala msibani, oho, familia inaweza ikakuwekea kikao. Sisi tumefiwa, wageni wamekuja hapa, baada ya kulala na wageni mnakwenda kulala huko mitaani, itakuwa kesi kweli kweli. Haya ni mateso, watu wanaendelea kujitesa. Yaani tushafiwa kwa kuondokewa na mpendwa wetu, tujitese kwa kulala juu ya majamvi tena. Ndio utaratibu gani huo? Al-amru thalith, jambo la tatu katika yale yanayofanywa misibani na si katika mafunzo ya sheria ni takraru ta'ziya, kukariri ile tanzia.
Kwa maana gani? Qala fa ba'dhu an-nas yadhhabu ila ahli al-mayyit akthara min marra wa yu'azzihim, baadhi ya watu wanakwenda pale msibani zaidi ya mara moja kwa ajili ya kwenda kutoa pole. Asubuhi, jamani poleni, mchana poleni, usiku poleni. Pole mara moja tu inatosha. Japo mara nyingine ni hiyo kufuata malaji. Mara mwingine ataangalia saa 4:04 hii ndio muda wa kunywa chai, atakwenda pale ajipitishe pitishe, apige chai aondoke. Saa 7 baada ya dhuhuri muda wa chakula cha mchana, atakwenda msibani, achekeshe chekeshe, jamani hivi na hivi, apige mpunga aondoke. Atakuja usiku baada ya isha apige chai mandazi aondoke. Siku tatu mtawalia. Mtihani huu. Kwa hiyo ala kulli hal, takraru ta'ziya, kukariri ile kutoa pole, pia ni kinyume na mafundisho. Qala wal aslu an takuna ta'ziyatu marratan wahida, na asili pole inakuwa mara hii mara moja. Umekutana na mfiwa ukampa pole, khalas. Mkionana tena endeleeni na mengine. Wacha apewe pole na wale ambao hawajampa bado, lakini wewe kama umeshampa umemaliza. Qala lakin, kuna angalizo, lakini idha kana alqasdu min takrariha at-tadhkira wal-amra bis-sabri war-ridha biqada'i llahi wa qadari fala ba's. Lakini ikiwa lengo la kukariri ile pole ni kumkumbusha na kumuhimiza juu ya subra, kuridhia juu ya qadari ya Allah na mpango wa Allah, hakuna ubaya. Kwamba kila ukikutana naye unaona kama vile bado msiba unamtatiza, unaweza kuendelea kumpa pole kwa maneno yanayomjenga juu ya kuvumilia na kuridhia qadari ya Allah azza wa jalla. Ikiwa lengo ni hilo, fala bas. Qala wa amma in kana tikraruha lighairi hadha alqasd fala yanbaghi, ama ikiwa kuna kaririwa hii tanzia bila lengo hili litakuwa ni jambo ambalo halifai, liadami thubuti dhalika ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ashabihi, kwa kuwa hili halijathibiti kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, kama ambavyo halijafanywa na masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Qala was-sunna, kama haya matatu hayafai, kifaacho ni kipi? Wasunna, na utaratibu na mwongozo wa Mtume, ayamala aqribau almayit wa jiranuhu li ahli almayit ta'aman, ndugu wa karibu na wafiwa na majirani wa wafiwa ndio wanaotakiwa kutengeneza chakula. Dada yako kafiwa na mumewe, nani yako sijui kafiwa na muhusika fulani, wewe kama ndugu unaweza ukaandaa chakula kwako ukapeleka kwa wafiwa, au nyinyi majirani mnaandaa chakula kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya wafiwa. Ndio utaratibu, sio nyinyi kuhamia pale mkazima majiko yenu mkahamisha majeshi kwa wafiwa. Hapana. Kwa hiyo sunna, jamaa wa karibu na maiti na wafiwa na majirani wa wafiwa ndio wanaotakiwa kuwaandalia ndugu zao wafiwa chakula. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, isna'u li ali Ja'farin ta'ama. Alipofariki Jaafar, taban familia iliingia katika huzuni, na Jaafar alifariki katika vita vya Mu'ta. Vita vya Mu'ta, alikuwa katika orodha ya maamiri walioteuliwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii ilikuwa ni vita ya aina ya pekee. Yani wakati Mtume anawatuma Waislamu wakapambane kwenye hiyo vita, alichagua maamiri kadhaa, takriban maamiri watatu kama sijasahau. Akasema bendera itaanza kushikwa na huyu, ikitoka kwa huyu inakwenda kwa huyu, ikitoka kwa huyu inaenda kwa huyu, ikitoka kwa huyu nyinyi mtachagua yule ambaye mtaona anawafaa huko mliko. Hii ikawa ni kama tangazo kwamba ikitoka kwako ikienda kwa mwingine, maana yake wewe hupo tena, ushakufa. Sababu amiri aliyeteuliwa na Mtume hakuna wa kumtumbua. Kweli Jaafar naye alikuwa katika orodha ya wale maamiri, na nafikiri vita hivi vilikuwa mwaka wa 7 kama sijakosea, min alhijrati an-nabawiyya, na ndio mwaka ambao Jaafar alikuja kutoka Habasha.
Baada ya kufungua mji wa Khaybar, Mtume alayhi salatu wasallam akasema, sijui nifurahie ujio wa Jaafar au nifurahie kuupata mji wa Khaybar. Yani yote haya mawili yana furaha. Afrahu biqudumi Jaafar am bifathi Khaybar. Sasa furaha hiyo Mtume alichomzawadia Jaafar ni kumpeleka kwenye jeshi ambalo anaenda kufa, anaenda kufa shahidi. Na kweli Jaafar alikufa huko. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasallam wakati vita vinaendelea huku anawatangazia masahaba, bendera amechukua fulani akafa shahidi, ikahamia kwa fulani. Kwa hiyo ukatangazwa pia msiba wa Jaafar radhiallahu ta'ala anhu, familia yake ikaingia katika huzuni. Mtume alayhi salatu wasalam akatoa haya maelekezo, isna'u li ali Ja'farin ta'aman, anawaambia masahaba, jamani, familia ya Jaafar itengenezeeni chakula. Faqad atahum amrun yashghaluhum au atahum ma yashghaluhum, kwani wamesibiwa na jambo linalowashughulisha. Maana yake msiba ni shughuli kwa wale wafiwa. Sasa sisi marafiki, ndugu, tusiwaongezee shughuli nyingine ya kutuandalia chakula, angalau tuwapunguzie shughuli kwa kuwapelekea chakula, wasiingie jikoni, wasiingie na pirika pirika za kupika, tuwapikie, tuwapelekee wale, tutakuwa tumewafariji kiasi kikubwa. Na haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jamani, kula msibani marufuku. Tunachotakiwa ni kupeleka chakula kwa wafiwa ili iwe ni sehemu ya kuwafariji na kuwapa tanzia. Qala wa amma albukau walhuznu, ama kulia na kuhuzunika, hili nalo halifai, hapana. Wa amma albukau walhuznu ala almayiti, ama kulia na kuhuzunika juu ya kuondokewa na huyo aliyetangulia, fala ba'sa bihi, hili halina ubaya. Kulia hakujakatazwa jamani. Na hakika katika neema zilizofichika, na wengi wetu hawalijui hili, sababu kuna vitu vingi tunavyo tunaona kama vile automatic. Kulia ni neema, kama ambavyo kuwa na machozi ambayo yatatoka wakati unalia pia ni neema nyingine. Katika habari zilizonistaajabisha tulielezewa kwamba kuna bwana mmoja, sijui atakuwa yuko hapa, ana maradhi ya upungufu wa machozi. Ana maradhi ya upungufu wa machozi. Haya machozi bana ni kama vile grisi kwenye chuma. Anapolala huyu bwana machozi yanakauka. Kwa hiyo akiamka macho hayafunguki, kwa sababu hamna tu machozi. Wewe unapoamka unafungua tu, unaona kawaida, unafutafuta vitongo, khalas. Huyu macho yake hayafunguki kwa sababu ana uhaba wa machozi. Na inawezekana anatembea, inafika tu wakati machozi yakikauka, macho yanafunga yenyewe. Anachofanya nini? Ukienda katika maduka ya madawa wanauza machozi kwenye vichupa, kama vile dawa ya kuweka kwenye masikio au dawa ya kuweka kwenye macho. Kijichupa kidogo hivi nafikiri 20,000. Kwa hiyo akilala, anapoamka ili afumbue macho, yani yuko macho lakini macho hayafumbuki. Ili afumbuke anaweka drop za machozi. Yakishaanza kuenea enea jicho linafunguka. Na mchana anapotembea machozi yakaisha, inabidi atafute sehemu ajitulize, ajikamulie drop za machozi. Hivi uliwahi kufikiria kwamba hayo machozi ulionayo ni neema? Kuna watu hawana machozi jamani. Sasa wakati tunaelezewa hili, palikuwepo na shekhe mmoja, na yeye akajifunza, lakini akasema hakika uumbaji wa Allah umetukuka. Usikute na hizi kamasi zinazotoka kama uchafu zina nafasi kama hii nafasi ya machozi. Yaani inawezekana kuna baadhi ya watu wanaumwa wana upungufu wa kamasi, inawezekana, wallahu aalam. Turudi katika nukta ya msingi. Wa amma albukau, ama kulia, walhuznu, na kuhuzunika, ala almayiti, juu ya kufiwa, kumhuzunikia na kumlilia maiti, fala ba'sa bihi, hakuna ubaya. Wa yahsulu fil ghalib, na hili linatokea mara nyingi.
Qala wa huwa alladhi tumlihi at-tabi'atu duna takallufin, na hili jambo linakuja kimaumbile wala hakuna kujikalifisha. Waarabu wanasema, kama sijasahau msemo wao, laysat thukla kalmustajara, kilio cha mfiwa si sawa na kilio cha mwajiriwa. Kwa yule aliyefiwa jicho linamtoka au chozi linamtoka hata bila ya kupata tabu, lakini mwajiriwa ili aliwe, ili aliye, anajikalifisha kulia. Na dunia jinsi inavyoenda, kuna watu pia kazi yao ni kwenda kulia msibani, na wanaajiriwa na watalia kwa kiwango cha malipo. Ukiwalipa hela ndogo ndogo watalia tu kawaida kama wapita njia, lakini ukiwalipa hela ya maana watalia mpaka wagaregare. Yapo haya. Na mimi siku moja nilikuwa nafuatilia fuatilia kwenye mitandao, kuna chama cha wanawake wako Dar es Salaam kule, walikuwa wanahojiwa, hicho ni chama cha watu wa kulia msibani. Wao ndio walikuwa wanaeleza haya kwamba sisi tuna chama chetu na chama hichi kinatambulika, kazi yetu sisi ni kulia msibani. Na wakataja malipo yale kwamba ukilipa hivi tutalia hivi, ukilipa hivi tutalia mpaka tugaregare tutupe na nguo. Sasa kulia huku hakujafundishwa na sheria, lakini kule kulia kimaumbile na kitabia kwa ile huzuni ya kufiwa, hili ni jambo ambalo linajuzu. Qala faqad baka an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala ibnihi Ibrahim hina mat. Mtume alayhi salatu wasallam alimlilia mwanawe Ibrahim alipofariki, na Ibrahim alikuwa mdogo bado, miezi 18 takriban, yani mwaka mmoja na nusu, lakini Mtume alilia. Waqala, na akasema, innal aina tadma'u, jicho linabubujika machozi, walqalbu yahzanu, na moyo unahuzunika, wala naqulu illa ma yurdhi rabbana, lakini hatusemi isipokuwa maneno ambayo yanamridhisha Allah azza wa jalla, Mola wetu mlezi. Yani maana yake kulia kupo na kuhuzunika kupo, lakini usiseme wakati unalia na kuhuzunika maneno ambayo yanamkasirisha Allah azza wa jalla. Hii inaingia katika maana ya niyaha, kuomboleza. Kuna watu wakilia sharti waweke na maneno ya ajabu ajabu, ndio nyoyo zao zinapata utulivu, hasa kina mama. Kaondoka mwanangu huyu, jembe langu, tegemeo langu, nitaishije mimi? Bora ningetangulia akabaki yeye, huyu ndio nguzo ya familia, na maneno mfano wa hayo. Utafiri kafiwa na muumba wake, kumbe kafiwa na mwanawe, na aliyemuumba yupo na wala hana sifa ya kufa, atamruzuku na hataondoka mpaka riziki yake imalizike. Kwa hiyo kulia inafaa, ni jambo mubah, lakini usilie ukafikia katika kuomboleza. Kuomboleza kumekatazwa. Qala lakin la yakunu dhalika ala wajhi at-tasakhuti wal-jaza'i wat-tashakki, lakini huko kulia na kuhuzunika kusiwe katika namna ya kuonyesha kuchukia, kufadhaika, kushtaki. Yani kama vile umeonewa kufiwa na ndugu yako, umeonewa kufiwa na mzazi wako. Wengine huyasema haya kabisa kwenye maneno yao, umeonewa kufiwa na mwanao. Hapana, kama ni kilio cha huzuni, haki yako kulia, lakini usitie maneno ambayo yanakwenda kumkasirisha Allah azza wa jalla, kama vile unamshtaki Allah kwa waja wake. Mwanangu ndo huyo mmoja tu, kuna watu wana shehena ya watoto, watoto wao wanazeeka wote, mimi kamoja tu ndio kamefikia umri wa kutegemewa, Mungu anakichukua. Dhulma gani hii? Wengine wasema haya maneno. Sasa ukishafikia huko unajitengenezea msiba mwingine, maana tayari ushaondokewa, lakini kwa haya maneno unayoyasema unatafuta ugomvi na muumba wako. Qala wa yahrumu an-nadbu wan-niyaha, na ni haramu kuomboleza, wa darbu al-khududi, na kujipiga mashavu, kujipiga makofi. Mashia wao wanajipiga kabisa na visu. Wa shaqqul juyubi, na kuchana nguo. Mwingine uchana kabisa nguo kuonyesha hasira, una msiba, yani huyu mtu wangu sana wa karibu namchania na kanzu. Na ukifanya hivyo watu wanaona ndo msiba umekuingia, kumbe unafanya mambo ya kijahili. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, laysa minna man latama alkhududa, Si katika sisi atakayejipiga makofi. Washaqa aljuyuba, na akachana nguo. Wadaa bidawa aljahiliya, na akaomboleza maombolezi ya kijahil. Kakaulihi, kama vile kusema ya waila, e ole wangu, ya thubura, e maangamivu, wama ashbaha dhalika, na maneno mfano wa hayo. Waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia ni haramu haya kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, annaihatu idha lam tatub qabla mautiha, mwanamke muombolezaji, na mwanamume pia anaingia hapa. Ametajwa mwanamke kwa sababu wao ni wengi wa kuomboleza, au ni wingi wa kuomboleza tofauti na wanaume. Omboleza hii ipo kwa wanawake sana, lakini hili onyo na hili kemeo anaingia muombolezaji yoyote, awe wa kike au wa kiume. Annaiha idha lam tatub qabla mautiha, muombolezaji kama hatatubia kabla ya kifo. Tuqamu yawma alqiyamati wa alaiha sirbadun min qatran wa dir'un min jarab, atasimamishwa siku ya kiyama akiwa ana vazi la shaba na nguo nyingine ambayo labda imetengenezwa na jarab. Jarab ni aina fulani ya maradhi inawasibu wanyama, alafu ngozi yao inaathirika athirika. Yani atavalishwa vitu vibaya vibaya. Kwa mukhtasar, hili ni onyo na kemeo kali sana kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, na ni katazo juu ya suala zima la kuomboleza. Hapa tunakuwa tumefika mwisho wa sehemu hii ya pili, kitabu salah. Ilikuwa inapendeza tupate mukhtasari wa yote tulio yasoma kwenye kitabu salah, lakini kwa urefu wake nafikiri kila mtu atapitia kwa muda wake. Naomba niruhusu niingie sehemu ya tatu ya kitabu. Thalithan, sehemu ya tatu ya kitabu ni kitabu zaka. Ni sehemu inayohusiana na mambo ya zaka. Na taban zaka ni ruknun min arkani lislam, ni nguzo katika nguzo za Uislamu, ina masharti yake, ina vigezo vyake, na kuna mengi ambayo yanahusiana na zaka. Mara nyingi unapotajwa mlango wa zaka, wengi huona kuwa ni mlango mgumu, na wengi wanaona pia hawahusiki. Lakini naomba tuwe wapole, tufuatiliane kwenye hili. Mtakuta kwanza ni mlango mwepesi, labda ugumu unakuja kama wewe sio muhusika, maana kitu ambacho hakikuhusu kwenye utekelezaji lazima kwako kitakuwa kigumu, lakini kama muhusika unatakiwa uzingatie, na huenda wengi wakawa ni wahusika, lakini wanajitoa kwenye uhusika, na kuuelewa ni sahali sana, na ni mlango ambao unaweza kuzungumzika ndani ya muda mdogo, na hata karatasi zilizotumika hapa kuizungumzia zaka inawezekana ni chache sana kuliko karatasi zilizotumika kuzungumzia as-sala. Kwa hiyo insha Allah taala tutaupitia huu mlango, tutaona wepesi wake, ibaki tu utekelezaji wake. Qala wa yashmalu ala sittati abwab, na chini ya kitabu zaka kuna milango sita, na kila mlango taban una vipengele. Albabu alawwal, tuanze na mlango wa kwanza katika hiyo milango sita. Fi muqaddimati zaka, ni yale mambo ya utangulizi kuhusiana na zaka. Yani kuna mambo ya utangulizi tunatakiwa tuyajue kabla ya kwenda kuona hizo mali zinazotolewa zaka na utaratibu wake ukoje, masharti yake yakoje na miongozo ikoje. Tupate kwanza vipengele vya utangulizi. Almas'alatu alula, chini ya mlango huu wa kwanza ambao unazungumzia mambo ya utangulizi katika zaka, kuna vipengele kadhaa. Almas'alatu alula, kipengele cha kwanza, fi ta'rifi zaka, ni katika kuitambulisha zaka. Zaka ni kitu gani? Qala az-zakatu fi lugha, neno az-zaka katika lugha ya Kiarabu ni annamau wa ziada, ni kukua kwa kitu na kuzidi kwa kitu. Ndiyo maana ya hili neno katika matumizi ya lugha ya Kiarabu. Yuqalu, panasemwa zaka zar'u idha nama. Zaka zar'u, mazao yamekuwa. Waarabu wanaweza wakatumia lugha hii ya zaka, zaka zar'u, mazao au kile kilichopandwa kimekuwa.
Wa shar'an, na kisheria, na hapa ndipo tunapopataka. Az-zaka kisheria ni nini? Anasema ibaratun an haqqin. Tunapozungumzia zaka tunakusudia haki yajibu fil mali, ambayo ni wajib katika mali, alladhi balagha nisaban, iliyofikia kiwango muayyanan maalum. Zaka ni haki inayotolewa kwenye mali, mali ambayo inafikia kiwango maalum, bishurutin makhsusa, kwa masharti maalum, litaifatin makhsusa, mali ambayo inakwenda kupewa watu maalum. Kwa hiyo ni haki inayotolewa katika mali iliyofikia kiwango. Tutakuja kuona pia hivyo viwango na hizo mali. Bishurutin makhsusa, kwa masharti maalum yanatakiwa yawepo katika hiyo mali, na mengine yanamhusu yule mmiliki wa mali. Litaifatin makhsusa, na hii mali ikishatolewa, hili fungu likishatolewa linakwenda kugawanywa kwa kundi maalum, na hayo makundi pia tutakuja kuyaona. Kwa hiyo kila kilichotajwa hapa yatakuja maelezo yake, na ili tuwe tumeizungumzia zaka ni lazima tuviguse vipengele vyote hivi, tuione hiyo haki ambayo inatakiwa itolewe kwenye mali, na ni mali ipi ambayo inatakiwa itolewe hiyo haki, na hicho kiasi ambacho mali ikifika ndio hiyo haki inatolewa ni kiasi gani, pia tutakuja kuona, na hayo masharti ni yapi, na hawa wanufaika wa zaka ni kina nani. Maana tukishazungumzia haya tunaimaliza zaka jamani, au kuna kinachobaki? Khalas. Na katika vitu ambavyo napenda niwape bishara, watu wakisikia zaka wanaogopa, yaani wanafikiri ni mahela mengi, kumbe ni hela kidogo kidogo sana. Yani tutakuja kuona, lakini napenda niwatoe wasiwasi kwenye kipengele hiki. TRA katika kodi zao wanakata asilimia ngapi? 18. Okay, kwenye milioni 10 asilimia 18 ni shilingi ngapi? Watu wa hesabu. Milioni 1,800,000. Nyingi sana. Hii tuliwekewa na Allah wala haifiki huko.
Sasa hiyo si ni VAT.
Eh?
Hii 18 ni VAT.
Wale wa kukadiriwa
Kukadiriwa ni chini.
Inakuwa asilimia ngapi? Asilimia 30. Nyingi sana kwa kampuni. Na kwa wafanya biashara wajasiriamali wadogo dogo. Yani iwe itakavyokuwa. Mara nyingi ukiwa wewe kwa TRA ni wa kukadiriwa, wewe kwenye zaka mara nyingi unakuwa hujafika. Mara nyingi inakuwa hivyo. Wengi wa VAT hawa ndio walioingia kwenye makadirio ya zaka. Tuje tu kwenye huo mfano wa milioni 10 ambayo kwa hiyo VAT, kwa walipaji wa VAT nimesema milioni 1,800,000 ndio asilimia 18. Tuichukue hiyo milioni 10 tujalie ndio kiwango cha zaka. Tujalie, hapa tunatoa tu mfano. Tutakuja kuona huko mbeleni kwamba pesa ikifika kiasi gani ndio inatolewa zaka. Kwa hiyo usiondoke na hili. Hili tunalitaja kama mfano. Milioni 10, ngoja niandike hapa alafu mtastaajabu. Kuna watu tayari hii hesabu wanayo. Milioni 10 zaka yake ni 250,000. Kwenye milioni 10, 250,000. Sasa kuna kitu cha kuogopa hapa? TRA wapelekee milioni 1,800,000 alafu Mungu umpe 250,000. Mungu unamkimbia, TRA unawafuata. Sasa itakuwa akili gani? Na katika kanuni za TRA hakuna kwamba ukilipa kodi unapata baraka. Ipo hiyo? Wao ukilipa kodi utaishi salama tu. Sio kwamba watakuondolea majanga, matatizo, utabarikiwa. TRA hakuna kipengele cha baraka. Lakini kwa Allah vipo hivi. Mara nyingine watu wako tayari kufanya namna zao kwa kutumia pia hela, mara nyingine labda ili wasilipe. Wanawaridhisha hawa binadamu.
Lakini ukiangalia kiwango tulichowekewa na Allah kiasi kidogo. Jamani, milioni 10 kutoa 250,000 inakuumiza nini? Lakini huenda wengi hawajui. Kwa hiyo wakisikia azaka wanafikiri dude moja kubwa hivi kana Masjidi Nur, kwamba mimi nikitoa zaka nafilisika. Ah, filisiki, bali itakuwa unaiweka mali yako mahala salama. Hii 250,000 tumeipataje pataje pia tutakuja kuona huko mbele. Sitaki tumalize kila kitu mkanikimbia. Turudi kwenye zaka. Kwa hiyo kisheria ni haki inayotolewa kwenye mali, tunaweza ukasema ni fungu linalotolewa kwenye mali iliyofikia kiwango, si kila mali, kwa masharti maalum. Na hili fungu likitolewa linakwenda kupewa watu maalum, na hata hawa watu maalum wana utaratibu pia wa kupewa, wameueleza wanazuoni. Yote haya tutakuja kuyaona insha Allahu taala. Qala wa hiya tuhratun lilabdi, katika faida hii zaka inamtahirisha mja, wa tazkiyatun linafsihi, na ni takaso pia kwa nafsi yake huyo mtoaji. Bali zakatul mali pia inaitahirisha mali. Ndio tutakuja kuona aina za zaka ni mbili, aina kuu. Kuna zakatul fitri na zakatul mali. Zakatul fitri inahusiana na wewe mwenyewe, zakatul mali inahusiana na mali yako, ndio maana ikaitwa zakatul mali. Kwa hiyo kuna faida pia zinarudi kwenye mali husika. Ukiendelea kung'ang'ania fungu la zaka, maana yake ni kwamba mali yako unaendelea kuibakisha na uchafu, lakini pia unakula kisichokuwa chako. Yaani Allah ameweka utaratibu kwenye kazi zako, kwenye pesa yako, mwisho wa mwaka kuna hiki unatakiwa ukitoe. Kikiendelea kubaki kinakuharibia ile mali yako nyingi ambayo ulitakiwa ubaki nayo. Sasa nani yuko tayari kuharibu milioni 9 laki saba unusu kwa 250,000? Nani yuko tayari? Sidhani kama mwenye akili timamu atakuwa tayari. Wa hiya tuhratun lilabdi, zaka inamtahirisha mja, wa tazkiyatun linafsihi, inaitakasa nafsi yake. Qala ta'ala, Allah amesema, khudh min amwalihim sadaqa, ewe Muhammad, chukua katika mali zao sadaka, kwa maana ya zaka. Tutahiruhum wa tuzakihim biha, utawatahirisha kwayo na utawatakasa kwayo. Utawatahirisha kutokana na madhambi na utawatakasa kadhalika. Kwa hiyo katika faida za kutoa zaka ni kutahirishwa na kutakaswa. Sisi tunajua Mtume alikuwa hali mali ya zaka, kwa maana ya sadaka kwa ujumla, hali mali ya sadaka, na ilikuwa hata akitia mdomoni kama ni tende, akiambiwa sadaka anaitema, lakini zawadi alikuwa anakula. Na katika vitu ambavyo Salman al-Farisi alivitumia kumtambua Mtume ni pamoja na hicho. Salman al-Farisi wakati anakuja kuthibitisha kwamba Muhammad ni mtume wa kweli, alikuwa na mambo yake matatu anayatafuta. Katika hayo ni pamoja na hili, kwa sababu alishapata hizo habari kwa namna sahihi kwamba mtume wa kweli huyu katika vitu vyake maalum anakula zawadi, hali nini? Sadaka. Kwa hiyo alimpelekea kitu kama zawadi, akakipokea akakitumia. Alimpelekea kama sadaka, ima akakipokea akawapa wengine, au hajakipokea kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Akasema kwenye hili naweka tik. Lakini kwa nini mtume alikuwa hali sadaka? Kwa sababu asili ya sadaka ni mali chafu. Ni chafu kwa mtoaji, ni safi kwa mpokeaji kama ni mstahiki. Sasa ni mtume ni wakula vitu vya ziada, si wa nafasi hiyo sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana kwa ajili ya kulinda makamu yake, awe na njaa atakavyokuwa, lakini mali ya aina hii asiguse. Na hii ilikuwa kwake na kwa kizazi chake, wale ambao wanaitwa Alu Muhammad, tutakuja kuwaona pia. Qala wa hiya sababu min asbabi ishaati al-ulfa, lakini pia katika faida zaka ni sababu miongoni mwa sababu za kuleta ule uwiano na maelewano katika jamii. Walmahabba, na ni sababu ya kuleta mapenzi.
Watakaful baina afradi almujtama'i almuslim, na kusaidiana baina ya jamii ya Kiislamu. Zaka inaleta picha hiyo. Nitoe tu sura ya haraka haraka ambayo inabeba hivi vitu. Wewe ni tajiri mtaani kwako, labda tujalie utajiri wako katika hali ya kawaida, labda ukija kufanya hesabu mwisho wa mwaka utajiri wako, hela ambayo unatakiwa utoe zaka labda milioni 500, tufanye hivyo sawa. Ngoja tupige hesabu ya milioni 500 tuone zaka yake ni kiasi gani. Milioni 12,500,000. Labda hii ndio zaka ambayo unatakiwa kutoa. Na taban mwaka hapa ni mwaka al-Qamaria, sio mwaka wa January to December, ni mwaka wa Muharram to Dhulhijja. Huo ndio mwaka wa kuzingatia ili usicheleweshe kulipa zakat almal. Kalenda yako inatakiwa iende hivyo. Usiseme mimi wa January to January, hakuna zaka ya January to January. Mimi zaka yangu ni Oktoba to Oktoba. Hapana, hiyo zaka utakuwa unaichelewesha. Ima Ramadhan to Ramadhan kwa mfano, Dhulhijja to Dhulhijja, Shawwal to Shawwal. Kalenda yako unatakiwa uzingatie hivyo. Na kama ulikuwa unakwenda kwa miezi hii ya jua, badilisha, sababu mwaka wa jua ni mrefu kuliko mwaka wa mwezi. Sasa tuje katika picha hii, milioni 12,500,000 zakatul mal kwa yule anayemiliki milioni 500. Tujalie hii pesa wamewapa watu 12, kila mtu milioni kwa mfano, katika wale wanaokuzunguka maskini na wale ambao wanahitajia. Katika faida zitakazopatikana, hawa watakupenda sana na watawafundisha watu wa mtaani pia wakupende. Lakini pia hawa watakuwa walinzi wako na mtaa mzima utakulinda, kwa sababu si wanajua mwakani kuna 12 nyingine zitakuja, si ndio? Kwa hiyo hawataki kusikia umepata matatizo, watazikosa hizi hela. Yaani hata ukiumwa watakuombea upone. Inawezekana kwa malengo pia kwamba huyu bwana akifa atakufa na milioni 12. Sasa angalau abaki baki tuendelee kunufaika. Almuhimu watakupenda tu, hata kama ni kwa ajili ya hela, lakini ndio washakupenda. Utakuwa ni mtu ambaye unachukua umuhimu mkubwa katika hiyo jamii. Tofauti ukiwa bakhili utoe hii zaka. Hata wakisikia gari yako imeungua, sikia alhamdulillah, jamaa jiwe sana yule. Lakini wakisikia umepata kaajali, ya jamani pole, kaumia, yuko wapi tukamtembelee hivi na hivi, Masha Allah. Kwa hiyo hii inaleta mapenzi katika almujtamaa. Na ukiangalia ni kitu kidogo tu. Huenda tuna matumizi yasiyokuwa ya msingi tunatumia zaidi ya hapa ndani ya mwaka na wala hatujali. Kwa hiyo katika faida za zaka ni kuleta maelewano katika jamii, kupendana, kusaidiana. Hiki ni kipengele cha kwanza, tulikuwa tunaelezea maana az-zaka. Almas'ala thaniya, kipengele cha pili, hukmu zakati wa dalilu dhalik, hukmu ya kutoa zaka na ushahidi juu ya hilo. Qala az-zakatu fariidatun min faraid al-islam, zaka ni faradhi, ni mambo ya lazima katika yale mambo ya lazima katika Uislamu. Wa ruknun min arkanihi al-khamsa, na ni moja kati ya nguzo tano za Uislamu. Qala wa hiya ahammu arkanihi ba'da salah, na hii ni katika nguzo muhimu kati ya nguzo tano za Uislamu taban baada ya sala. Na hata ukija katika utaratibu imechukua nafasi ya tatu: shahada, sala, zaka. Wa hiya ahammu arkanihi ba'da salah, na zaka ni katika nguzo muhimu katika nguzo za Uislamu baada sala, liqaulihi ta'ala, kwa maneno ya Allah azza wa jalla, wa aqimu salata wa atu zakata. Aya nyingi ndani ya Qur'ani zimekuja katika mtiririko huu, inapoamrishwa swala inafuata nini? Zaka. Katika faida ni kuonyesha umuhimu, kama ambavyo tunajua umuhimu wa sala, tuutambue pia umuhimu wa zaka. Ndio maana tutakuja kuona Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu Baada ya Mtume alayhi salatu wasalam kufariki, kuna watu waligomea kutoa zaka. Akasema hawa siwaachi hawa, lazima niwachezeshe kichapo. Siwezi kukubali mtu atofautishe na farikishe, atenganishe baina ya sala na zaka. Kama ndani ya Qur'an vinatajwa pamoja, ukivitenganisha nitakuadabisha. Na kweli aliwaadabisha wakanyoka. Waqimu salata wa atu zaka. Lakini pia kuna siri nyingine imefichika katika muunganiko huu wa kuamrishwa kuswali na kutoa zaka. Sala ni ibada qasira, yani unaposwali manufaa ya sala yanakuhusu wewe uliyeswali. Lakini az-zaka ni ibada mutaaddia, ni ibada ambayo manufaa yake yanakwenda kumgusa mwingine. Kwa hiyo katika mafunzo tunayoyapata, kama ambavyo unatakiwa utengeneze mahusiano mazuri baina yako na Mola wako, tengeneza pia mahusiano mazuri baina yako na jamii yako. Swala inatengeneza mahusiano baina yako na Mola wako, zaka inatengeneza mahusiano baina yako na Mola wako, lakini pia mahusiano mazuri baina yako na jamii yako. Lakini pia faida nyingine, Uislamu umekamilika katika misingi hii. Ishi vizuri na muumba wako, ishi vizuri pia na jamii yako. Waqimu salata wa atu zaka. Na kuna dalili nyingi zinatoa maelekezo haya. Yani wewe usiwe mtu wa ibada tu alafu huku kwa watu una tabia mbaya. Hapana, utakuwa bado hujanyooka katika Uislamu wako. Ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayi'ata alhasanata tamhuha, alafu wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Kwenye ibada simama vizuri, kwenye muamala pia kaa vizuri, kwa sababu hawa watu ni mashahidi wa Allah juu ya ardhi. Wakikusema vibaya unalo, wakikusema vizuri unalo. Annasu shuhadaullahi fil ard. Wa aqimu salata wa atu zakah. Kwa hiyo nukta ya msingi hapa inaonyesha umuhimu wa zaka, ndio maana inatajwa mara nyingi baada sala. Wa qawlihi ta'ala, na kwa maneno yake Allah azza wa jalla, khudh min amwalihim sadaqa, inaonyesha ulazima wa kutoa zaka, chukua katika mali zao sadaka, na aya imeshatangulia. Waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na katika dalili juu ya zaka na ufaradhi wake ni maneno haya ya Mtume alayhi salatu wasallam, bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Wanazuoni wakayaita arkanul Islam, Shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah wa ita'i zaka wa hajji albayt wa saumi Ramadan. Hii hadithi imekuwa mashuhuri kiasi ya kwamba haihitaji tafsiri, au inahitajia? Hii tunaijua. Wa qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi wasiyatihi li Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu lamma ba'athahu ila al-Yaman. Lakini pia ushahidi mwingine upo katika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, maelekezo aliyokuwa anampa Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu pale alipomtuma kwenda kufanya da'wa katika mji wa Yaman. Akamwambia, ud'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Kwanza da'wa yako ianze katika kuwalingania hawa watu kwenye Uislamu, washuhudia hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na mimi Muhammad ni mtume wa Allah. Walikubali hilo. Fa inhum ata'u lidhalika, kana watatii katika hili, wataingia katika Uislamu. Fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, waeleze kwamba Allah amewafaradhishia sala tano zinazoswaliwa usiku na mchana. Fa inhum ata'u lidhalika, wakitii katika hili, fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan, wajuze wafundishe kwamba Allah amewafaradhishia sadaka kwa maana ya zaka, tukhadhu min aghniyaihim, ambayo utaratibu wake huchukuliwa kwa matajiri, waturaddu ala fuqaraihim, na kurudishwa kwa mafakiri. Kwa hiyo faida ya kutaja hadithi hii ni kuonyesha ufaradhi wa az-zaka. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasallam akamwelekeza Muadh ibn Jabal wafundishe 1 2 3 4 5 katika mambo ya faradhi, lakini pia wafundishe wajib na ufaradhi wa az-zaka. Qala waqad ajma'a al-muslimuna fi jami'i al-amsari ala wujubiha, na Waislamu duniani kote, miji yote, Wameafikiana juu ya uwajibu wa kutoa az-zaka. Wattafaqa as-sahabatu ala qitali mani'iha, na wakaafikiana masahaba juu ya kuwapiga vita wale waliozuia kutoa zaka. Taban kama tulivyoashiria wakati wa Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, na hiyo habari pia itakuja bishai'in min at-tafsil. Qala fathabata bidhalika fardiyatu zakati bilkitabi was-sunna wal-ijma'. Kwa mujibu huu tunaona ufaradhi wa zaka umethibiti ndani ya Qur'an, Sunna na makubaliano ya Waislamu. Almas'ala thalitha, nukta ya tatu kwenye mambo ya utangulizi, hukmu man ankaraha, hukmu ya yule ambaye ataipinga zaka. Qala man ankara wujuba zakati jahlan biha, yule ambaye atapinga uwajibu wa zaka kwa ujinga, kwa kutokujua hukmu. Wa kana mimman yajhalu mithluhu dhalik, na akawa katika hali ambayo inaruhusu kwamba huyu kweli inawezekana hajui. Mfano wa hali hizo, imma lihadathati ahdi bilislam, labda ni bado mpya katika Uislamu, ndo ameslimu hivi karibuni, au likaunihi nashaa bibadiyatin ba'idatin anil amsar, au amekulia huko vijijini mbali ambako dawa pia inakwenda roborobo huko. Ikiwa ni mtu wa hali hiyo amepinga kwamba hakuna kitu kinaitwa zaka, na tukiangalia hali yake huyu labda bado mpya katika Uislamu, au hayo maeneo aliyokuwa anaishi ilikuwa ni ngumu kupata mafunzo. Urifa wujubaha, atatambulishwa na atafundishwa uwajibu wa zaka kwa dalili. Walam yuhkam bikufrihi, na wala hatutamhukumu kwamba huyu ni kafiri anapinga zaka, liannahu ma'dhur, kwa sababu ana hali ya nini? Ya udhuru. Katika gharama za kuishi mjini ni pamoja na kunyimwa dharura kama hizi. Yaani wewe wa mjini alafu useme sijui hukumu ya zaka. Kwa nini hujui? Yaani kwa nini hujui? Una sababu ya kusema sijui? Wewe huna. Maana kama hujui, wanaojua ambao unaweza kuwauliza wapo. Kama hujui, kuna darsa mbalimbali zinatolewa, unatakiwa ujue. Sasa huwezi ukasema uko katika mazingira kama haya alafu hujui kwamba swala tano ni faradhi. Huo udhuru haukubaliki kwako. Lakini mtu katokea huko madongo poromoka, inawezekana Muislamu wa zamani, lakini yule Muislamu wa jina tu. Huyu kuna vitu akisema hajui, na tukiangalia mazingira inafanania, tunamkubalia, tunamjuza. Qala wa in kana munkiruha musliman, ndio maana anasema na ikiwa yule anayepinga uwajibu wa zaka ni Muislamu, nashian bibiladi lislami, ambaye amekulia katika miji ya Kiislamu, wa baina ahli ilmi, baina ya wanazuoni. Sikiliza hukumu yake ngumu huyu. Na jamani, kuna watu hakika wanaishi katika hatari. Waislamu tunao mjini na wana pesa, lakini hili hawalijui. Mimi mwenyewe nilishakutana na zaidi ya mmoja mpaka nikashangaa. Katikati ya mji nimekutana na Muislamu anafanya biashara, ana jina, ukimuuliza habari za zaka anakuambia zaka ndo kitu gani? Na mwingine labda yule ambaye anauoni uone anasema wanapita pita hapa hawa wana michango michango ya madrasa nini visima visima, mimi natoa, si ndio zaka ile? Hamna zaka ya hivyo. Na kuna baadhi ya vitu vinaweza vikamuhusu mtu moja kwa moja kwa mujibu wa hali yake. Yaani kama wewe una uwezo unaingia katika wale wanaitwa laghnia, ni lazima ujifunze elimu ya zaka. Usisubiri elimu ikufuate, jifunze. Kwa hiyo ikiwa anayepinga uwajibu wa zaka ni Muislamu aliyekulia katika miji ya Kiislamu baina ya wanazuoni, fahuwa murtaddun, huyu anahesabika kuwa mirtadi. Yaani ukiangalia mazingira yake, huyu sio kuto kujua kwamba zaka ni wajibu, huyu anakuwa mirtadi. Tajri alayhi ahkamu ridda, zitampitia hukumu za mwenye kurtadi. Na katika yale atakayofanyiwa, wayustatabu thalathan, atatakiwa atubie ndani ya siku tatu. Ndani ya siku tatu atatakiwa Atubie kwamba tubia kwa hili ambalo ulikuwa unaliamini na unatakiwa uamini kwamba zaka ni wajibu na ufanyie kazi imani hiyo. Fa intaba, akitubia, he wallah qubila taubatu wa illa qutil, na la sivyo atauliwa. Pamoja kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Hayupo wa kulifanya hilo Tanzania hii, maana hatuhukumiani kwa mujibu wa sheria hizi, na wala serikali haitambui utaratibu wa zaka. Japo nilikuwa natamani, sijui itakuja kutokea lini hii, ikiwezekana huu utaratibu tungeufiksi huko huko TRA, kwamba Waislamu wote watake wastake, tuna asilimia yetu hii. Wakati mnawakata za kwenu, wakateni na za kwetu. Hii singekuwa imekaa vizuri. Lakini sasa hata TRA wakikubali, wakishazikusanya wazipeleka wapi? Kaloleni watataka, msikiti gani watataka, watakuja miamba wengine waseme sisi ndo tuna taasisi iliyosajiliwa kwa ajili ya zaka, watazitaka na wao. Hii changamoto nyingine. Lakini haka kwa utaratibu nikikafikiria kalikuwa kazuri kidogo, kingetupeleka mbali Waislamu. Lakini kama tutajipanga sisi wenyewe inawezekana. Na hakika ni jambo ambalo linaonekana limekaa shagla bagla, lakini watu wakianza kujipanga hata kwa ngazi ya mkoa mfano, mikoa itashikana shikana, mwisho wa siku itakuwa katika ngazi ya taifa na jambo litakwenda vizuri sana. Lakini hivi sasa uaminifu kwanza umepotea. Wachilia mbali watu kuwa wazito kutoa, hata ule uaminifu umepotea. Yule ambaye itampitia hata kama si mstahiki ataizikia hapo hapo. Inawezekana mtu anakujua kwamba shekhe bana, na milioni zangu 20 hizi, angalia wale wanaostahiki. Inawezekana wewe uliopewa hizo milioni 20 wewe siye, lakini utajitengenezea mazingira mpaka usitafune. Yaani unajitengenezea dharura mbele ya Allah. Kweli mimi labda sio maskini, sio fakiri, lakini hata hapa wala amilina alaiha kweli siingii. Hapa naingia. Na ukiulizwa bana vipi, asema wallahi nimewapa mpaka hazikutosha. Kumbe umesila mwenyewe. Kwa hiyo uaminifu umetoweka, na huenda ikawa ndio sababu ya baadhi ya watu kuwa wazito. Lakini mwisho wa siku wewe unaitakiwa kutoa zaka, uwajibu wa kutoa uko pale pale. Na hata ukikosea katika kutoa, labda umempa fulani ukihisi maskini si anastahiki, baadaye ukaja ukabaini sio maskini, ndio ishatoka hiyo, wewe utalipwa kwa nia yako. Na baadhi ya nchi mashallah wana utaratibu huo, wameandaa ofisi wanaita diwanu zaka, wana watu wa kupiga mahesabu na kutathmini. Unapewa kwamba kwa mujibu wa uwezo wako zaka yako itakuwa ni hii. Kuna akaunti wanakupa, utalipa, na usipolipa unafuatiliwa. Baadhi ya nchi wanafanya hivyo mashallah, na zaka zao zinafanya kazi. Na baadhi ya miji mpaka zaka zinasafirishwa kupelekwa maeneo mengine, na hili pia tutakuja kuliona huko mbeleni. Kwa hiyo atakayepinga zaka na ni Muislamu amekulia katika miji ya Kiislamu, huyu amertadi, atatakiwa atubie ndani ya siku 3. Akitubia hewallah, la sivyo atauawa. Qala lianna adillata wujubi zakati dhahiratun fil kitabi was sunna wa ijma'i al umma, kwa sababu dalili za wajibu wa zaka ziko wazi ndani ya kitabu, sunna na ijma' ya umma kwa ujumla. Fala takadu takhfa ala man hadha haluhu, hizi haziwezi kufichika kwa mtu aina hii, Muislamu aliyekulia katika miji ya Kiislamu. Japo hali za Waislamu bado zinasikitisha mpaka sasa. Mara nyingine wanayemzania khamira, kumbe ni ngano. Tunaona jamani kwenye mitandao baadhi ya watu wanapita mitaani wanahojihoji katika jamii za Kiislamu. Mtu anaambiwa soma Suratul Ikhlas, anauliza Suratul Ikhlas ndio kitu gani? Muislamu. Sasa huyu kama hajui Suratul Ikhlas ni kitu gani, hiyo zaka ataijua kweli? Katika vitu ambavyo watu hawana muda navyo ni kujifunza dini. Sijui wanamkomoa nani.
Fala takadu takhfa ala man hadha haluhu, uwazi wa dalili hizi haufichiki kwa mtu wa aina hii. Fa idha jahadaha la yakunu illa litakdhibihi alkitaba wassunna wa kufrihi bihima. Kwa hiyo kinachodhaniwa akikadhibisha zaka, dhahiri ni kwamba anaikadhibisha Qur'an na Sunna na anavikufuru hivi viwili, kwa hiyo atahukumiwa kwa hilo. Tumalizie kipengele cha nne muhimu, ili tukiingia kwenye kipengele cha tano kama vile inakuwa ni hatua nyingine ya pili. Almasalatu rabi'a wa biha nakhtimu, kipengele cha nne ambacho tunahitimisha nacho leo majlisi yetu, hukmu mani'iha bukhlan, hukmu ya yule ambaye atazuia kutoa zaka kwa ubakhili. Sasa sawa sawa, eh? Anajua zaka ni fardhi na yeye ana uwezo, lakini ustoni ndo ambao unamgharimu jiwe. Qala man manaa adaa zaka bukhlan ma i'tiqadihi biwujubiha, yule ambaye atazuia kutoa zaka kwa ubakhili pamoja na kuitakidi kwamba ni wajib, fahuwa athimun, huyu anapata madhambi limtinaihi, kwa kule kuzuia kutoa zaka, wala yukhrijuhu dhalika anil islam, na hili halimtoi katika Uislamu. Unajua kufanya haramu alafu ukaitakidi kwamba sio haramu, hapa uharamu wake ni mkubwa kuliko kufanya haramu kwa kujua kuwa ni haramu ukajua kwamba hapa hapa nakosea, yani hiki haramu lakini nafsi imenishinda, kosa lake tofauti. Anayefanya haramu ambayo haramu wake uko wazi kwa kuamini kuwa si haramu, huyu ametoka kwenye dini, sawa sawa. Lakini anayefanya haramu kwa kule kuteleza kwa kibinadamu pamoja na kujua kwamba hii ni haramu, huyu hukumu yake tofauti, labda atazingatiwa, ameingia katika madhambi, amefanya dhambi kubwa, lakini hatuwezi mtoa katika Uislamu. Kwa hiyo atakaye acha kutoa zaka kwa ubakhili pamoja na kuitakidi kwamba zaka ni wajib, huyu anapata madhambi kwa kule kubana kwake, lakini hatoki katika Uislamu kwa hilo. Qala lianna zakata far'un min furu'i din, kwa sababu zaka ni tawi katika matawi ya dini, ni sehemu katika dini. Falam yakfur tarikuhu bi mujarrad tarkihi, kwa hiyo hawezi kukufuru yule aliyeacha kutoa zaka kwa kule kuacha tu. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam an mani'i zaka thumma yara sabilahu imma ila aljannati wa imma ila an-nar, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam kuhusiana na wale waliokataa kutoa zaka kwa ubakhili au mfano wake, alisema katika yale aliyosema. Taban kwenye hadithi ndefu inayozungumzia ubaya na madhambi anayoyapata yule ambaye hatoi zaka, Mtume alitoa onyo akasema, yule ambaye anazuia kutoa zaka ataadhibiwa katika moto wa Jahannam. Thumma yara sabiluhu ila aljanna au an-nar, kisha Allah ataona mwisho wake utakuwa ni wapi, ni peponi au ataendelea kubaki motoni. Kwa hiyo anachozungumza ahlul ilmi, pamoja na kuwa hadithi imethibitisha kuwa ataadhibiwa yule ambaye hatoi zaka, lakini hiki kipengele cha mwisho, kisha baadaye ataangaliwa motoni ataendelea au atapelekwa peponi. Wanasema walau kana kafiran lama kana lahu sabilun ila aljanna, lao ingelikuwa ni kafiri pasingekuwa na namna ya kuzungumzwa habari za pepo, ingekuwa ni motoni moja kwa moja. Qala wa hadha tukhadhu minhu zaka qahran ma'a at-ta'zir, na huyu aliyeacha kutoa zaka kwa ubakhili pakiwa na mamlaka husika, zaka inachukuliwa kwake kwa nguvu na ataumbuliwa. Zaidi ya hapo ataumbuliwa, atafanyiwa kitu ambacho kinaitwa at-ta'zir. Ta'zir ni kuumbua, yani kama vile kijiadhabu ambacho kiongozi au kadhi anakikadiria kwamba huyu kwa ubakhili wake tunachukua zaka alafu tunamfanya moja mbili tatu. Kwa inawezekana hiyo taaziri ikawa kubwa, ikawa ya wastani, ikawa ndogo, kwa mujibu wa maslahi ambayo kiongozi atayaona. Inawezekana kama tuna aljamiu alkabir, mfano wa taaziri, msikiti ambao Waislamu wanaswali hapo Ijumaa, msikiti mkubwa, ndio msikiti rejea katika mji. Alafu kuna mtu mmoja kagoma kutoa zaka, tunamlazimisha kufanya hivyo, na tunapochukua fungu letu inawezekana baada ya Ijumaa tukamsimamisha kwamba huyu amegoma kutoa zaka, katusumbua huyu.
Sasa mtu mwenye heshima zake kumsimamisha mbele ya watu ni kama vile umemvua nguo, mwakani harudii. Hii inaitwa ta'zir, kuumbuliwa. Ni mfano tu wa kumuumbua mtu. Kwa inawezekana akaumbuliwa kwa namna nyingine. Qala fa in qatala dunaha, lakini ikiwa naye atapambana kwamba sitoi na niko tayari kwa lolote, kama kupigana napigana, akiamua kuingia katika vita, kutila, tutapambana naye hata yakhdha li amri llahi ta'ala, mpaka awe mpole, anyenyekee juu ya kutekeleza amri ya Allah. Na hichi ndicho walichofanyiwa wale waliokataa kutoa zaka. Qala wa yuaddi zakata, anyenyekee amri ya Allah na awe tayari kutoa zaka na atoe. Ndiyo kesi baina yetu na yeye itakwisha hapo. Liqaulihi ta'ala fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fakhallu sabilahum, kama watatubia, watasimamisha sala, watatoa zaka, waacheni. Waliopotea njia kama watatubia, wakasali, wakatoa zaka, khalas, hawa wako huru, msiwabugdhi. Wa qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, umirtu an nuqatila an-nasa, nimeamrishwa nipigane na watu, hata yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka washuhudia hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, wa yuqimu salata, na wasimamishe sala, wa yutu zakata, watoe zaka. Fa idha fa'alu dhalika, wakiyafanya hayo yote haya, shahada, kuswali, kutoa zaka, wakiyafanya haya, asamu minni dimaahum wa amwalahum, watakuwa wamezilinda kutokana na mimi damu zao na mali zao, illa bihaqi alislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Haitachukuliwa mali ya mtu isipokuwa kwa haki ya Uislamu, na katika haki ya Uislamu ni hiyo zaka. Haitamwagwa damu ya mtu isipokuwa kwa haki ya Uislamu, na katika haki ya Uislamu ni kisasi mfano. Wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao mwisho wa siku ipo kwa Allah. Kwa hiyo hii inaonyesha anayezuia kutoa zaka akaamua kuingia kwenye mapambano, tunapambana naye. Waliqauli Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, lakini pia kwa maneno ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye alikuwa anayaelewa mno maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Aliwahi kusema wakati huo wale jamaa walipogoma kutoa zaka, akawa mkali. Yani wakati huo Abu Bakar alikuwa mkali, Umar akawa mpole. Lakini mwisho wa siku Umar alielewa, ikawa ndiyo kauli ya masahaba wote kuwapiga vita wale walioacha kutoa zaka. Alisema hivi Abu Bakar, lau manauni anaqan, lau wataninyima kitoto cha mbuzi cha kike, tena kitoto cha mbuzi cha kike, kanu yuaddunaha ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kitoto cha mbuzi ambacho wakati wa mtume walikuwa wanatoa kama zaka, kwa mfano, laqataltuhum alaiha, ningepigana nao juu ya hilo. Kwa hiyo utoaji ule ule waliokuwa wanatoa zaka wakati wa mtume wanatakiwa watoe sasa hivi. Na katika riwaya nyingine, lau manauni iqalan, lau wengine nyima hata kutoa kamba, kama ingekuwa kuna hiyo zaka ya kamba waliokuwa wanaitoa wakati wa mtume, sasa hivi wakakataa, nisingewaacha. Kwa hiyo ninachoangalia si ukubwa wala udogo, ninachoangalia ni jambo lenyewe. Hii ni sheria, hii ni dini, hii ni nguzo katika nguzo ya Uislamu, lazima itekelezwe. Qala wa kana ma'ahu fi ra'yihi al-khulafa'u ath-thalatha wa sa'iru as-sahaba, na makhalifa wale watatu waliungana na yeye katika mtazamo wake huu wa kupambana na wale wanaoacha kutoa zaka, wasairu sahaba, na masahaba wengine. Fakana dhalika ijma'an minhum ala qitali mani'i zaka, ikawa hii ni ijma' maafikiano zama za masahaba juu ya kupambana na kuwapiga vita wale wanaozuia kutoa zaka. Wamani'iha bukhlan yadkhulu tahta hadhihi an-nusus, na wale wanaoacha kutoa zaka kwa ubakhili wanaingia kwenye nusus hizi na dalili hizi. Hii haina maana kwamba bakhili yuko salama, hayuko salama. Haitoshi kwamba mimi naamini kuwa zaka ni fardhi, ni nguzo katika nguzo za Uislamu, lakini nisipotoa si bado niko ndani ya Uislamu, kwa hiyo sitoi, bado sio salama. Kama unajua zaka ni fardh, kinachofuata ni kutoa Az-zaka. Hakuna haja ya kutangaza vita baina yako na muumba wako, hakuna haja ya kuvunja sheria ya Allah Azza wa Jalla wakati ambao unaweza kuitekeleza hiyo sheria. Leo tukomea hapa kwenye kipengele cha 4, tukiwa bado tuko kwenye utangulizi. Majlisi ijayo insha Allah Taala tutaanza na kipengele cha 5, ambapo ni orodha sasa ya aina za mali zinazotolewa zaka kwa ujumla. Mali ya aina hii inatolewa, mali ya aina hii inatolewa, mali ya aina hii inatolewa, alafu tutakuja kwenye mchanganuo baada dhalika. Tunahitimisha kwa kupeana mukhtasar wa kile ambacho tumekidurusu leo. Tulikuwa tunahitimisha masala yanayohusiana na msiba kwa kutaja mambo matatu yanayofanyika na ni kinyume na utaratibu. Jambo la kwanza, kukusanyika kwa ajili ya tanzia sehemu maalum, pakawekwa viti, matenti, pakaletwa watu pale wanasoma Qur'an na taa zikafungwa. Hili halijathibiti. Jambo la pili, wafiwa kuandaa chakula kwa ajili ya wageni, hili nalo halipo. Jambo la tatu, kutoa tanzia za mara kwa mara, hili halifai, labda kwa lengo la kumuhimiza mfiwa juu ya subra na kuridhia kadari ya Allah, lakini nje ya lengo hilo haifai. Kinachotakiwa ni wafiwa kutengenezewa na kuandaliwa chakula na jamaa zao au na majirani zao, kama ambavyo tumeona hakuna ubaya wa kulia au kuhuzunika madamu hakuna kuomboleza. Alafu tukaingia kwenye sehemu ya tatu ya kitabu, tukaanza kuizungumzia az-zaka, tukaona nini maana ya az-zaka, tukaona hukumu ya kutoa az-zaka na hukumu ya yule ambaye atapinga kutoa zaka au atapinga suala la zaka kwa ujumla. Tukamalizia na hukumu ya yule ambaye ataacha kutoa zaka kwa ubakhili, lakini anaitakidi kwamba zaka ni nguzo katika nguzo za Uislamu na ni wajib. Huyu hatolewi katika Uislamu, lakini amefanya dhambi kubwa, atalazimishwa kutoa. Kama atakataa mpaka akapambana, tunapambana naye mpaka awe chini atoe, alafu baada ya hapo tunamfanyia ta'zir, kwa maana anaumbuliwa. Haya ndiyo ambayo tumeyadurusu leo kwa mukhtasar. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.